Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Okay, sasa yule bwana baada ya kumweleza kwamba wana wewe umerekodi, umemrekodi alivyokuwa anafanya, mini voice note, kila kitu, yeye anazungumzaje?
Kikubwa kwanza naona alikutwa na panic sana, kwa sababu asubuhi mimi nilimbadilikia, sikuwa tena yule. Nikamwambia mimi taarifa za hivi vitu kama hivi ninazo na nilitumia muda kujipanga. Mimi ni Mtanzania, huwezi kunitapeli kirahisi. Ni watu ambao tuna akili vile vile, alafu ni watu ambao tumebarikiwa kuwa na ile hali ya ukweli na kutoogopa, umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia reality na nikamuonyesha, nikampostia, nikamwambia wakati tuna rekodi na mimi nilikuwa na rekodi. Kwa hiyo nina evidence zote na message zako zote na kila kitu chako, na sitasimama. Jua nitakipeleka kwenye media, nitawaambia shabiki zangu, nitawaambia Watanzania wenzangu, kwa maana ya kwamba chochote utakachokifanya tayari watu watakuwa na taarifa, na pia pengine mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kumfanya hivi. Watu wengine wote watakushtukia na pengine utakamatwa vile vile, kwa sababu hiki kitu kinaenda, manake mpaka sheria itasikia, umeelewa? Kwa hiyo nilimweleza tu wazi, akabaki tu ananitishia yeye, nitaiweka YouTube, nitaweka sijui kwenye account zako, nitatumia watu wako, watu watakuona. Nikamwambia it's okay, umeelewa? It's okay, ni mradi kwamba tu najua mimi nimetumika kama funzo kwa watu na I'm proud of it, najisikia faraja pia, umeelewa? Ila na kukuonyesha kwamba mimi ni mtu ambaye sio muoga na sio ambaye ulinifikiria. Mimi naenda live kwa watu, nawaambia watu, na post vitu vyako, naweka live ili watu wengine wajifunze. Na ndio kitu ambacho kiukweli nimefanya, nimeamua kuita watu, naeleza, na Instagram pia nimesha post na watu wameona, na nashukuru Mungu wengine wamejieleza pale kwamba kumbe kuna watu pia ishawatokea wakanyang'anywa mpaka akaunti zao, umeelewa? Kuna watu wengi sasa unajiuliza ni watu wangapi wanafanyiwa hivi, wengine hawasemi. Kule kuto kusema maana yake kuna fungua mianya ya watu wengine kufanyiwa. Umeelewa? Lakini kama hivi mimi nilivyosema, maana yake hii tabia watu nitakuwa nishawafungua watu, watu wameshajua kwamba da, kumbe kuna moja mbili tatu, hawatafanya.
Aisha kufollow kwenye akaunti yako bwana?
Alianza jana, nani ameanza jana mchana tu.
Ile jina la kike ndo lile.
Ni la kike ndo limenifollow.
Sasa mpaka sasa hivi ameshaona kwamba baada ya wewe kuposti ameona kwamba umeweza ku take reaction, ameweza kuona.
Naamini ameona kwa sababu nimemtagi vile vile na nimemwambia vile vile, na pia nikamwambia kwamba akanitishia mpaka maisha, huwezi amini kwamba oh, mimi nitakutafuta, utakufa, utafanyaje. Nikamwambia bro, ni issue tu hujui, umeelewa? Sisi binadamu kuna wengine tushakubali. Mimi pengine natembea lakini nishakufa muda mrefu. Huwezi kujificha na kifo binadamu, lakini pia kifo hakiwezi kukufanya kwamba ufiche haki vile vile. Maana kama ni binadamu kamili unayemuogopa Mungu, mwenye hofu ya Mungu, ambaye unajua Mungu ameweka toba, kwa sababu ukikosea lazima utubu. Makosa yapo kwa kila mtu. Kwa hiyo hiyo ni faraja moja, mimi natembea na Mungu wangu kwamba okay, nimekosea, lakini vile vile kosa langu limekuwa funzo kwa watu wengine, na vile vile pia kwamba siogopi mtu kunitishia maisha. Mimi kufa unaweza kufa mzee muda wote, linajulikana hapa, naweza nikamalizana na wewe nikafa. Kwa mtu kuniua hainitishi, unaelewa? Lakini kikubwa ni kwamba nimetenda haki, nimesimama kwenye nafasi yangu, nimesimama kwenye cheo changu, nimesimama kwenye hadhi yangu kama msanii, kama kioo cha jamii, kuwaeleza jamii yangu nini kimetokea na kinaweza kikamkuta mtu yoyote.
Ni siku moja imetokea, lakini siku hiyo moja imeonyesha pia kumshangaa the way imekuwa ni rahisi sana kwake kuweza kufanya vile, kujivua, kufanyeje. Ilikuwa kama unajaribu kutafakari vipi hii. Lakini pia kwako pia, yani nataka kujua pia na wewe ilikuwa ni hiyo hiyo siku moja. Yani ilikuchukua kipi kilikusukuma ukamwamini kwenye siku moja, tena usiku moja? Yani na mpaka na wewe ukaanza kumuonesha mwili wako na nini na vitu kama hivyo.
Unajua ndo ninachotaka kukuambia mheshimiwa kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea ndani ya sekunde chache sana karibu kila kitu, we bila kujua wala bila kuwaza. Unajua ndo makosa yanavyotokea. Kuna watu yani huwezi jua kwamba hili ni kosa, kwa sababu unajua taarifa fulani kisha kuja kwenye ubongo wako automatically inapeleka taarifa nyingi kwa wakati mmoja. Unajikuta tayari tunaishi, tuna ile hali ya kutamani, tuna ile hali ya kuona kwamba this is the opportunity, umeelewa? Kwa sababu cha kwanza kilichoniaminisha ni kwamba ni mtoto wa kike kanifollow, picha zake nimeziona, video ni yeye, ushanielewa sijui. Kwa hiyo hapo tayari ile hofu inakuwa imefanyaje, imetoka. Yeye anakuonyesha mwili wake, umenielewa? Anakuomba umuonyeshe. Ndani ya dakika chache imeshahama kwenye mapenzi.
Umenielewa? Na bro, sikwambie mtu kitu kikishaingia kwenye mapenzi hakunaga akili ya maana ya msingi. Na ndio maana hata nilichokifanya mimi kwangu, yani ni obvious, sio kwamba hata ile ilikuwa ni umbile nini, mtu anakuomba na nini, nilijikuta tu nimeonyesha kwa hofu yangu kiungo changu. Kwa sio kwamba eti niliambiwa geuka nyuma, geuka mbele, kaa kushoto, kushoto kulia, upande huu, mguu pande mguu, hapana. Yani nilikaa katika hali na nikana nacheka. Sasa mtu kama huyu ameamua yeye mwenyewe kufanya na nini na nini na nini, afu mwisho wa siku unaweza ukashangaa unakosa visa mzee, unaweza ukashangaa unakosa passport, maisha yaende, unajua zile. Kwa hiyo ile hali tu yani nikaona da mwanangu, nikajikuta nimefanyaje? Nimemtoa bwana mkubwa, nimeshare naye pale, umeona bwana. Kwa hiyo mzee baba ana bwana mkubwa wangu yupo kwa kwenye hiyo clip yake, na amepromise kwamba atafanya anavyofanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ukweli ndio huo na situation ndio iko hivyo. Yani nimejifunza vitu vingi sana hapa.
TZ Time Online TV ndio tunakupa exclusive zote kama hizi ambazo zinakuwa zinatokea. Kuna watu wengi wanapitia vitu vingi sana. Kuna watu wanapitia vitu vingi. Of course ndugu yetu au kaka yetu ameweza kupitia changamoto kama hii ambayo ameweza kuieleza vizuri kabisa na ameweza kuiweka wazi. Nafikiri wewe unaweza ukawa unafuatilia na unaona vizuri. Kitu kikubwa sana ambacho pia ningependa kumuuliza, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kumsaidia pia katika yeye mpaka yeye kuwa safe na kuweza pengine kwa kuwa ameweza kuona yule bwana hivi vitu na yeye amevirekodi na nini na vitu kama hivyo, inaweza isimpe pia tena uzito wa kuweza kuvifanya vile vitu. Lakini pia kingine tu labda ningeweza kukuuliza kwamba tangu umeidownload hiyo software ambayo imeweza kurekodi kila kitu ambacho kimeendelea, tofauti na hii, ilishai kubaini vitu vingine?
Yani imenisaidia sana bro, hata mimi ningeshauri watu wengi wafanye hivyo sana yani, kwa sababu zamani unajua ilikuwa inatokea kwamba unashangaa tu unapata cases, unanielewa? Lakini uelewi hizi cases mbona sio mtu anakuambia bwana wewe umetumia namba tofauti, umenitukana, nimeona DP yako hivi na hivi. Kuna watu wanatumia wanatongoza watoto wa kike, umenielewa? Yani vitu kama hivyo. Sasa hiko ndo kitu kilichonipelekea nikasema no way. Inawezekana watu wanafanya hivi kwa kuchukua vitu, pengine ni Instagram, labda account yangu haipo, kwa sababu mimi account yangu waga sio private. Kwa picha zinaweza zikachukuliwa kwa, lakini vile vile nilikuwa na kawaida, kwa sababu brother, kiukweli mimi simu yangu haina kitu cha kutisha ambacho kitanifanya mimi nisikupe simu. Sio, unanielewa? Lakini sasa kumbe hivyo vitu vya ambavyo naviona ni vya kawaida. Kwa mfano labda picha zangu, kwa mfano kama namba za simu za watu. Unakuta kuna mwanaume mwenzio anampenda mwanamke fulani ambaye anakuona huko naye karibu, jinsi ya kumpata hana, namba ya simu hana. Kwa ni sisi unakuta mtu wako wa karibu tu ataomba simu yako, asini mwana, utamgea bwana bwana ataji selfie, afanyaje, ataenda pembeni, ataingia kwenye contact, atafanya nini? Atachukua ile namba, mwisho wa siku atamwambia mtu labda ni wewe, ametumia tu namba nyingine na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa mwisho wa siku unakuta mtu anakuja kufuata baadaye DM. Nashukuru Mungu, yani bro nikwambie, nashukuru Mungu naishi na watu vizuri sana. Kwa hiyo hata linapokuja kutokea swala kama hilo, yani la mtu ile kufuatwa akaambiwa ni mimi, kwa sababu anaona maisha yangu mimi alivyo, wengi na kuwa inawawia ugumu kuamini. Kwa hiyo DM mimi nafuatwa kistaarabu na mtu, bwana, kuna mtu amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, amenifuata, amenipigia, ameniambia kwamba ni wewe, na mimi kwa sababu nilishachatigi na wewe, akaniambia ametumia namba nyingine. Umeelewa? Mwingine anakucheck kwenye simu yako, bwana unatumia hii namba, anaambia hapana, ukicheck utaona namba ya mtu fulani. Umeelewa? Na sasa mtu unaweza kumwambia akakukatalia tu. Umeelewa? Kwa hiyo katika ile hali ya kuwaza kutafuta solution, ndio hii idea ikanijia, nikaingia Play Store siku moja nikakutana na hiki kitu. Kwa hiyo nikakitumia, nikakiweka hapo, na kweli bro, yani imenisaidia sana sana. Yani unamkamata mtu red handed haamini kama umemkamata, kwa sababu anaonekana. Nitakuonyesha hapa, tutafanya demonstration hapa, nitakuonyesha jinsi ambavyo hiki kitu kinafanya kazi. Na wewe Mtanzania, mbongo, kijana mwenzangu, ni vizuri kuwa na hii application kwenye simu yako. Umeelewa? Kwa sababu huwezi jua, wanakuambia mara nyingi simu ilikujualo ndo linalokukula.
Labda kabla hatujaelekea kumaliza interview yetu, kuna mamia ya watu sana ambao watapitia hii interview, lakini pia kuna mamia ya watu wengi ambao watasikiliza hii interview. Sasa kitu kikubwa au ningependa uweze kuambia, unawaambia nini ambao watu, kwa mfano you never know, inaweza ikalink video au isilink. Kwa hiyo labda unachoweza kuambia watu, unaweza kuambia kitu gani?
Kiukweli kabisa, cha kwanza ninawaambia Watanzania kile ambacho nimekipitia na nimewaeleza hali ambayo hilo situation imetokea.
Wana haki ya kunihukumu kwa kila namna ambayo wewe wanahisi nimekosea, kwa sababu unapokosea kuna mawili, kuna kusamehewa na kuna kuhukumiwa. Umeelewa? Na huwezi kujaji mtu atakuchukuliaje. Kama unavyosema, huenda video ikaliki na huenda isiliki. Inaweza ikaliki kwa namna nyingi tofauti, inaweza ikatumika kwa namna nyingi tofauti. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kama nimesema ukweli, basi hata kesho ikitokea video imeliki, mtu tayari atajua kwamba bwana huyu jamaa ndo hii aliizungumza, ndo hiki kimetokea. Umeelewa? Kwa hiyo naamini hata impact yake kwa mimi naamini haitakuwa kubwa sana. Lakini vile vile napenda niwaambie Watanzania kitu kimoja kwamba wawe makini pia. Ndio maana nimeamua kujieleza, nimeamua kuonekana, nimeamua kusema ukweli. Watu wengi wana ndoto hizo, wanaamini, umeelewa, na watu wanaishi kwenye ndoto zako kukuharibia maisha. Unaona, kwa hiyo inapotokea fursa au inapotokea nafasi kama hizi, umakini ni mzuri sana kuliko kusikiliza moyo ghafla ukakupotosha ukakuingiza kwenye sehemu ambayo mimi nimeingia. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndo kitu ambacho nimependa kuambia watu, nawapenda sana, na kukosea sio kitu cha ajabu kwa binadamu, na mimi nimekiri sana, na nawaambia wapendwa wangu wote kwamba bwana, mwisho wa siku chochote kitakachotokea, kwa sababu amewafollow watu, chochote kitakachotokea kinahusiana hili ambalo nimelizungumza, na pia taarifa tayari wanayo. Kwa hiyo mimi naamini kiukweli, najihisi nina amani baada ya kulizungumza, na najihisi nina amani na watu wangu. Kwa hiyo niko tayari kupokea lolote ambalo litakuja kujiri.
Sawa. Kwenye Instagram nafikiri utakuwa umefollow labda watu ambao mnaheshimiana sana. Lakini licha ya kwa mfano watu ambao mnaamini unaheshimiana nao, kuna wazazi, kuna ndugu, lakini licha ya ndugu kuna mpenzi au mke, na tayari umeshaliweka wazi. Haijakuumiza na maana hawajakutafuta, kwa mfano mtu kama mpenzi au ndugu?
Kiukweli unajua watu wote mimi kwenye maisha yangu ni watu ambao nawaweka kwenye kundi moja. Haijalishi yeye ni nani. Na nitakavyomheshimu mtu wangu wa karibu ndivyo nitakavyomheshimu mtu wangu wa mbali. Nitakavyomheshimu ndugu yangu wa karibu ndivyo nitakavyomheshimu ndugu yangu wa mbali. Na wanakwambia kwamba mwisho wa siku watu wana ile hulka moja tu kwamba wanatamani wakikosea, yani kama kitu kifutike hivyo, wasipitie malipizi ya yale makosa waliyofanya, wasipitie adhabu. Lakini mimi nimekuwa mwepesi kidogo wa kukubali toka utoto wangu kwamba ninapokosea basi na adhabu pia lazima niipitie, kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya kwa kukiridhia. Umenielewa? Japokuwa hata kama nilifanya kwa ajili ya kutaimiwa, lakini kumwambia mtu ni kitu kizuri. Yeye atakavyoamua, unaelewa, kwamba kunikasirikia, akaamua basi nisemeshe, akaamua kuona labda mimi ni mpuuzi, kwa sababu kila mtu ana jinsi yake. Kuna watu hapa huwezi amini watakwambia mpuuzi tu, bwege tu, kwa sababu ya ujinga. Unajua zile zote mimi nazipokea kwa sababu ni binadamu, na binadamu ana namna yake. Kila binadamu ni mpuuzi mahali fulani. Kuna sekunde itafika tu na wewe utafanya upuuzi fulani. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo tu, yani sijaona kitu cha ajabu na kiukweli hata kama kuna watu wangu wa karibu, uzuri ni kuweka wazi. Unajua mtu ataona video labda kama ikivuja au ataona clip kama ikivuja, lakini kinachomuumiza mtu ni kutojua upande wa story wa kwako. Ukishamweleza mtu story ilivyokuwa, anaanza kuchanganua na pengine anajichukulia kwenye nafasi yake kama ingemkuta. Wengi wakipitia story ambayo mimi nimeieleza vizuri, mtu atajua kabisa kwamba uteleza ambao mimi nimepitia, uteleza ambao nimeteleza mimi angeweza kuteleza mtu yoyote, kijana ambaye ana ndoto, ana fight, ana struggle kwa ajili ya ndoto zake kutimia kesho na kesho kutwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niko okay tu, yani yoyote atakaye kama ikitokea italiki sawa, kwa sababu ni kosa ambalo nimefanya na it's me nimefanya na nimeona nimekosea na nimeamua kuliweka wazi kwa watu wote. Yani kwa kifupi nimewakinga watu na mshtuko, kwa sababu mtu unajua kama mimi leo nisingekaa nikalizungumza au nikapost bwana nimepitia huku na huku, unajua ndugu yako wa karibu mtu yoyote anaweza kashangaa tu pap, kitu kimetokea, akaona my God, yani huyu kafikia huku, si umeelewa? Kwa sababu hana story yako, hana side of your story, wewe umeamua kulificha lile, umeelewa? Lakini leo mimi naamini kama nimekuwa mtu wa kwanza kupiga hatua na kusimama na kusema kitu ambacho kimenikuta, hata kikija kutokea, mtu wangu hahisi kuwa na mshtuko. Atajua okay, jamaa okay, ni kwamba tu ataona okay, this is the way ambavyo watu wanaweza wakachafuliwa, kumbe ikitokea hata mimi nikafanya kitu kama hiki au fulani akafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo so far so good. Ninachoshukuru ni kwamba toka nimepost kama nilivyosema Insta, watu wengi wamelipitia na kuna na wengi wanajaribu kunipa pole na wanajaribu kuelewa situation ambayo nimepitia. Kwa hiyo inanipa pia hope, matumaini kwamba kama Ilivyo kwenye dunia kawaida, binadamu ukikosea kuna toba. Kuna watu tayari wameshanisamehe na naamini Mungu pia mwenyewe ameshanisamehe kwa sababu haikuwa dhamira. Kitu ambacho unajua hakikuwa dhamira yako kumuudhi mtu mwingine kikatokea kwa bahati mbaya, hata wewe mwenyewe ukikiri wazi kinakuacha unakuwa huru.
Hatuombi hizi video ziweze ku link kwa sababu sio malengo yetu. Ndio maana hata wewe umeweza kukaa na kusema hebu ngoja hichi kitu nikiweke wazi na watu wajue. Lakini historia huwa haifutiki. Unaona hichi tunachokizungumza hapa, na of course sasa hivi vitu kama YouTube zina seva kubwa sana. Kwa hakuna siku ambayo kitu tutasema kwamba imejaa au imefanyaje, ina maana mtu ataenda kuangalia lazima atakutana na vitu kama hivi hapa. Lakini pia tuna watoto wanakuwa. Sasa kwa mfano wewe najua una mtoto, unamtreat vipi yani, au unamweka katika misingi ipi ili kesho asije akapita sehemu ambayo umepita wewe?
Hilo ni jambo na ni swali zuri sana, umeona? Na ndio maana nasema rekodi huwa zinakuwepo kwa ajili ya kuweza kuwafanya watu wajifunze na wasahihishe makosa na waweke usahihi kwenye maisha na kuelekea mbele. Kwa hiyo kama unavyosema, mimi sitegemei kama italiki kwa sababu after all ni ka clip kadogo ambako sio ka ukubwa huo, labda yeye mwenyewe aamue kufanya vitu tofauti, umeelewa? Lakini na ndio maana vile vile nikaamua kwenda wazi kwenye media na kila kitu, kwa sababu obvious inavyokuwa, mtu akienda akakutana na video atataka kujua huyu aliongelea nini kuhusu hili swala. Kwa mtu atakaporudi kwenye hizo hizo server atakuja kukutana na interviews ambazo mimi nilielezea lile tukio. Kwa still kwa namna moja au nyingine itaniweka mahala ambapo kidogo patakuwa na usalama, tofauti na kwamba mtu aone afu iwe kimya, hamna maelezo. Umeona? Kwa mtu anaweza kaamini, bwana kumbe jamaa ndio ilikuwa tabia yake. Lakini obvious mtu akuta tu, mtu kaongelewa hivi, anataka kurudi angalau upande wa pili, je, huyu aliongelewa hivi au huyu alifanya hivi, yeye anaongea nini kuhusu kile kitu? Umeelewa sijui, eh? Ndio maana sahihi ya kufanya hili, kwa sababu najua kilichorekodiwa kinaishi. Ndio maana na mimi narekodi ili kiishi, vipambane vyenyewe. Umeona? Kwa sababu kila tunapofanya makosa, umeelewa, ni vizuri kujiweka wazi na kukiri, ili je, kizazi na kizazi kinapokuja, kikija kugundua kosa lako kinapata na historia pia. Ili kosa lilikuwaje likafanyika kwa automatically, na iko kizazi kitajifunza pia. Ndio maana ya vitu kama hivi.
Nitarudi nyuma kama nilivyosema kwamba kwenye Instagram kuna watu wengi, na of course najua sehemu ya kwanza ambapo umeweza kwenda kulipeleka hili swala ni kwenye mitandao ya kijamii ambapo ni Instagram. Kuna mtu yote ndugu wa karibu ambaye ameweza kukupigia labda kuuliza da ilikuwaje, au kuna kipi ambacho kimetokea, au mwingine kukublame kwa nini umefanya hivi?
Kiukweli hakuna ambaye ameniblame. Nafikiri nashukuru Mungu kwa vile ambavyo nimejieleza na nimeliweka wazi. Watu wengi wananipa pole na wengi wanatambua, wanasema bwana, watu wa design yako au watu wakishaanza kuwa na maisha kama ya kwako wanakuwa na vizingiti vingi sana, umeelewa? Kwa mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi, yani najua huu muda tumekaa sijafungua, lakini wengi wameni DM, wengine wamepiga simu tayari, wengine wananiambia bwana pole. Yani kikubwa nilichopata ni pole, na wengine wananieleza bwana, sasa inabidi account yako uiprotect kwa sababu kinachofuata anaweza akahack account. Kuna mwingine anayenieleza hapa kwamba mimi mwenyewe pia walishanifanyia vitu kama hivyo, nikamwambia fanyeni mnavyoweza. Walichokifanya ni kwamba tu wakahack account yangu, nikaanza account upya. Umeelewa, vitisho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo so far so good, yani kuzidi kuzungumza kunazidi kunipa amani vile ambavyo napata majibu na napokea. Na vile vile nashukuru pia, kikubwa bwana mkubwa ndugu yangu ni kwamba nimeishi katika mazingira au na maisha ambayo sikuwahi kuwa na skendo yoyote kwenye sanaa yangu na kwenye tasnia yangu kwa miaka mingi. Nimejaribu sana kutengeneza heshima na kujiheshimu binafsi. Kwa nafikiri hili hata kama linatokea ni kosa langu kubwa pengine la kwanza. Kwa ndo maana pia nafikiri watu wana uvumilivu na watu wamejaribu kulichukulia hivyo, umeelewa? Kwa sababu kama ningekuwa ni mtu wa kukurupuka na kufanya maujinga ujinga kila siku kila siku, pia hata hii ingeonekana ni unanielewa? Lakini pia mimi mwenyewe nimepata ujasiri wa kuzungumza kwa sababu unajua unapokosea kitu kwa makusudi hata huwezi kukaa ukaongea mbele ya mtu. Umeelewa? Lakini inapofika hatua kwamba unajua kabisa kwamba huyu sio mimi, ila shetani amepita mahali, yani nimefika mahali nimekamatika, kama anavyosema kila binadamu, hata uwe smart namna gani, somewhere katika maisha yako kuna siku tutakuwa mpumbavu. Kuna mtu atakufanya tutakuwa mpumbavu na utafanya kitu cha kijinga cha dakika chache. Umeelewa? Iko hivyo kwa kila binadamu. Kwa hiyo Nachoshukuru Mungu ni iko kwamba nimezidi kuwa mtu wa watu na najaribu kuishi maisha ambayo yanajiheshimu. Kwa hiyo hata kama limetokea, hata mimi limenifrustrate na pia nikaona hapana, nishare na ndugu zangu ili wasije wakaona labda jamaa kabadilika, kashaanza kuota masikio na mabawa, ameamua kuanza kuwa mshenzi, labda anahisi kuna wengine wanaweza sema ni vitu kama kiki na vitu kama vile, umenielewa? Kwa wanaonifahamu wanajua na kitu ambacho nimekifanya katika hali ya usahihi kabisa ili watu waweze kujua nini ambacho kimetokea na kiniweke mimi sehemu salama.
Kama wewe unatumia mitandao ya Instagram au unatafakari ni wapi ambapo unaweza ukaziona, tutakuletea wakati hii interview itakapokuwa ikiruka, utakuwa unaona kila kitu ambacho kinachoendelea, picha, lakini pia akaunti ya ile Instagram ambayo iliweza kumfollow ndugu yetu, vyote tutaviweka na of course utakuwa ukiangalia. Najua kuna vitu vingi sana mtu unajifunza kupitia hii interview, na labda tu nikwambie kitu kimoja, comment, like na weka komenti zako pale ili sisi tuweze kuzipitia, na of course kama ni vitu ambavyo itakuwa ni ushauri au kitu chochote kile ambacho kinamhusu ndugu yetu, tutakuwa tayari kabisa kuweza kumfikishia na ataweza kuona na atavifanyia kazi kabisa. Kabla tujaweza kufunga interview yetu siku ya leo, cha mwisho tu labda ambacho anaweza kamalizia ndugu yetu then kamaliza kipindi.
Cha mwisho ambacho ningeweza kusema kwa watu wangu, kwanza nashukuru so far kwa toka nimeripoti hili swala vile ambavyo watu wamelipokea. Ndugu yangu nimekueleza, umekuja kwa mstari wa mbele first, umewahi kuja kunisikiliza. Nashukuru sana. Nawashukuru watu ambao wana comment, wanaendelea kunipa comment, wanaendelea kunipa pole, wanaendelea kunifariji. Nashukuru pia, nashukuru watu ambao nimewapigia na watu wamepokea wito wangu wa kuja kunisikiliza, na sitaishia hapa, nitaendelea kuongea. Na pia niko open sana tu na account yangu ya Instagram, watu wengi wanajua. Kwa ukitaka kupata zaidi, ukitaka kunishauri pia zaidi, mtu anataka kunishauri zaidi atanifuata, najua jinsi ya kunipata. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi ninachosema ndio ni kuwekwa kwenye maombi na Watanzania wenzangu na mashabiki zangu. Kama iwe imefikia jamaa ameona kabisa ameelekea kushindwa, pengine hiyo clip isi leak kabisa, pia nitakuwa nimeshukuru kwa sababu mpaka sasa hivi mwenyewe niko kwenye maombi tu kwamba isije ikatokea mtu wangu akatumiwa. Of course siwezi kusema, lakini niko hivyo, unanielewa, kwamba nimefanya hivyo. Kwa nimewahi kuwaambia watu kwa sababu nawapenda na nawathamini, na mimi ni binadamu, najua nakosea, na ndio maana nimeamua kuweka wazi na pia kuwaeleza namna gani imetokea. Yote ni kwa sababu nawathamini na nawapenda sana, na sitaki tuje kukosana na mtu yoyote kwa kitu ambacho hakikuwa dhamira yangu. Kwa hiyo tuendelee kufuatana, tuendelee kufahamiana, tuendelee kupendana na tuendelee kushauriana. Sisi ni wamoja na tuishi kwa upendo, kwa sababu ndio kitu ambacho kikubwa tumeagizwa, na pia ukweli ni kitu kizuri zaidi.
Tulikuwa na ndugu yetu ambaye kiukweli ni moja ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Of course mimi Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people, ndio nilikuwa nimekuletea hichi kitu ambacho of course kimekufunza, kimekuelimisha, na of course kesho na kesho kutwa ukikutana na kitu kama hiki utajua uweze kuanzia wapi na uweze kumalizia wapi. Tukutane tena hapa hapa. Kitu kikubwa cha msingi ni kusubscribe TZ Time Online TV na kila kitu kinakuwa kinaenda poa kabisa. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV. Lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba 1.